Endelea kudai sasa na kupeleka taarifa polisi, tunahitaji kufanya mkutano. Mkutano ukizuiliwa, unaomba tena mkutano mwingine, unazuiliwa, unapata mikutano mitatu minne iliyozuiliwa kinyume cha utaratibu, unaipeleka kesi mahakamani kwamba haki za kisiasa hazifuatwi kwa sababu sheria ya vyama vya siasa inatupa sisi uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa. Lakini utatupaje nguvu? Utatupa nguvu kwa kuonesha kwamba tunapoenda kwa watu, tumeenda Nkome, mgombea wetu wa chama cha CUF amechaguliwa kuwa diwani. Kwa hiyo kazi tulionayo katika kupambana na hii shughuli ambayo Mheshimiwa Magufuli ametuwekea na mengine tunazungumza, alipokuwa Shinyanga amezungumza kwamba hakuna njaa na yeye atafurahi mpaka debe moja liwe sawa na ng'ombe wangapi? Ng'ombe watatu. Sasa inabidi wapiga kura wa Nkome mumpelekee Mheshimiwa Magufuli, huna huruma, ng'ombe watatu wachukue debe moja la mahindi, ndio itakuwa barabara hivyo. Na sio wote wanafuga ng'ombe. Kwa hiyo lazima tuweke, tujenge mazingira ya kuweza kupambana na tatizo hili linalokabili. Huku afadhali afadhali kidogo, lakini hata huku ingekuja saizi majaruba ingekuwa mpunga tayari umeshapandwa, majaruba yamejaa maji. Napita kote huku majaruba kukavu. Ukipita maeneo mengine huku mahindi yamekauka kabisa. Hali ni mbaya. Badala ya kujiandaa, unawaambia watu kwamba hii pati gazeti tu, bora zifike ng'ombe tatu kwa debe moja la mahindi. Kwa hiyo nyie mnakuwa na uwezo sasa wa kusema hapana, hizi kauli zako hizo hazifai. Na uwezo wenu huo ni kwenye uchaguzi huu, kijana wetu Damian hapa aweze kuwa diwani wetu.